Mtazamaji wetu wa NYTV, ninaripoti kutoka Mbezi kwa Gamba, na nyuma yangu ni kanisa la TAG ambalo limefunguliwa na mchungaji Peter Kangalawe. Amemfungulia mke wake ambaye sasa naye ni mtumishi wa Mungu, anatumika katika eneo hili la Gamba. Nikukaribishe sasa kwenye ibada ambayo inaendelea hapa kanisani. Mimi ni Pasco William Nyamuyula. Karibu sana.
Mtazamaji wetu wa NYTV, pembeni yangu ni mama mchungaji ambaye ndiye mama mchungaji kiongozi wa hili kanisa ambalo limefunguliwa katika eneo hili. Tutasikia eneo hili linaitwaje na tutajua kanisa hili limefunguliwa lini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Tayari naona mmefungua kanisa.
Ndiyo.
Limefunguliwa lini?
Ile kanisa sasa hivi lina miezi miwili. Miezi miwili tumefungua tarehe 3 mwezi wa 7.
Nini kilichokusukuma? Kwa sababu wewe ni mama mchungaji wa kanisa la Galilaya na sasa hili ni kanisa la Calvary.
Ndiyo. Ndiyo.
Jukumu la kuwa mama mchungaji pale umemwachia nani?
Jukumu la kuwa mama mchungaji bado niko pale pale kanisani. Pale Galilaya tuna ibada mbili. Kwa hiyo ibada ya kwanza nakuwa pale kanisani, baada ya ibada ya kwanza mimi nakuja huku kwa ajili ya kuhudumia. Kwa hiyo niko huku lakini bado niko Galilaya kama mama.
Okay, tuambie magumu ambayo umeyakuta hapa. Tayari umesema kwamba lina miezi miwili. Ni magumu yapi ambayo sasa umekutana nayo baada ya kufungua hili kanisa?
Magumu yapo kama unavyojua mtumishi wa Mungu kwamba kuanza huduma sio kazi rahisi. Magumu yapo maeneo haya, bado watu wanakuja kanisani, wanaondoka. Na pia tunamhitaji Mungu kama unavyojua, sijui nisemeje, lakini magumu yapo kwamba bado watu wa maeneo haya wamefungwa. Wanahitaji neema ya Mungu kufunguliwa. Kwa hiyo bado tuendelea kumhitaji Mungu ili Mungu afungue watu. Wapo watu wachache wanaokuja, wengine wanakuja, wanaondoka. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia, kwa sababu kama mchungaji unatamani, unapoona mtu amekuja, unatamani akae kanisani. Na tumekuwa tukienda kushuhudia maeneo mengi watu wanaokoka, lakini changamoto watu kuja kanisani. Lakini hiyo haitutishi wala haituvunji moyo. Tunajua Bwana atawaleta kwa wakati wake.
Na hapa sasa mko wangapi?
Hapa sasa hivi tuko kama 25 pamoja na watoto.
Nimeona makanisa mengi yanapoanza yanaanzia kwenye miti, yanaanzia kwenye miembe, lakini nyinyi mmeanza na jengo kubwa. Nguvu kazi mmeipata wapi?
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu, mchungaji kiongozi wa Galilaya, mchungaji Peter Kangarawe ambaye pia ni mume wangu. Yeye amekuwa sababu kubwa sana na sapoti kubwa ya kutusaidia mpaka tukaweza kuwa na hili jengo. Huyu baba amekuwa na uchungu sana wa kuona kazi ya Mungu inaenda mbele, na wakati mwingine anawekeza mpaka hela zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ubaba amewekeza, na baadhi pia watumishi Galilaya, na Galilaya pia imetusapoti kwa kiasi fulani.
Ndio maana Mungu ametusaidia tumefika hapa tulipo.
Okay.
Ndio.
Ipi mikakati yako sasa, kwa sababu kanisa ni changa na mnatamani watu wawe wengi? Mikakati yako ni ipi?
Mikakati yetu sisi kwanza tunatamani kwanza Mungu atupe uwanja. Maana tunapokuwa na uwanja tunakuwa na uhuru zaidi wa kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mkakati wetu kama wana Calvary, maanake kanisa letu linaitwa Calvary, maombi yetu na nguvu zetu tunaelekeza kwanza tupate uwanja wa kanisa. Tukishapata uwanja wa kanisa, mambo mengine yanaendelea. Na mkakati pia wa pili ni kushuhudia na kuhubiri sana ili Mungu aweze kuwaleta watu kanisani, kwa sababu hilo ndio lengo la Mungu kutuokoa, kwamba watu wengi wamjie Kristo. Kwa hiyo tuna mkakati wa kushuhudia, mkakati wa kuhubiri Injili ili watu waje kanisani.
Naona kumekuwepo mwamko mkubwa sana wa kina mama kuwa wachungaji. Unamtiaje moyo yule ambaye anasita baada hajafanya maamuzi kama ulivyofanya maamuzi?
Namtia moyo mwanamke mwenzangu, usiogope. Yesu anaweza na Yesu anawawezesha watu wote. Ukisoma katika kitabu kile cha Yoeli 2 na ule mstari wa 28 na kuendelea, anasema kwamba amewamwagia watu wake, watu wote wenye mwili, roho wake. Maanake watu ni pamoja na wanawake na wanaume. Kwa hiyo nataka nimtie moyo mwanamke mwenzangu asiogope. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia tuweze kumtumikia Mungu, na tunaweza, sio wanaume tu, hata sisi wanawake tunaweza kumtumikia Mungu.
Mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia, huyu ni mama mchungaji ambaye ni mchungaji sasa kiongozi wa hili kanisa jipya la Galilaya la Calvary, ambayo ni tawi la Galilaya ambalo liko chini ya mchungaji Peter Kangalawe. Nasi NYTV tunaendelea kuongea na akina mama ambao sasa wameamua kumtumikia Mungu na kuwa wachungaji sasa rasmi na kusimamia vituo vyao wenyewe. Hii ni NYTV.
Uko wapi? Uko wapi Mungu? Uko wapi? Uko wapi Mungu? Nikitazama kote najiona peke yangu. Uko wapi Mungu? Nikitazama kote najiona peke yangu. Uko wapi Mungu? Ninauona ukuta wa Yeriko uko mbele yangu. Nikitazama kote najiona peke yangu. Uko wapi Mungu? Naiona bahari ya Shamu iko mbele yangu. Nikitazama kote najiona peke yangu. Uko wapi Mungu? Mvua jua ni langu, kivuli kiko mbali yangu, wamenitenga ndugu zangu. Uko wapi Mungu? Mvua jua ni langu, kivuli kiko mbali yangu, wamenitenga ndugu zangu. Uko wapi Mungu? Uko wapi? Uko wapi Mungu? Uko wapi? Uko wapi Mungu? Nikitazama kote najiona peke yangu. Uko wapi Mungu? Nikitazama kote najiona peke yangu. Uko wapi Mungu? Alisema maneno haya mtu mmoja aliyelia akachoka sana, akasahau Mungu anatenda kwa wakati, akasahau anatizama neno lake, akasahau Mungu atishwi na machozi, anatishwa na imani. Yawezekana na wewe leo umeshalia sana, labda pengine umeshasubiri kwa muda mrefu, umechoka, umekata tamaa. Mungu yupo.